Polisi katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, wanamsaka mwanaume mmoja anadaiwa kumuua mpenziwe na kuacha mwili huo katika chumba cha malazi kilichoko soko ya Nangili. Taarifa zaidi ni katika Dira ya Kaunti.
Kulingana na walioshuhudia, marehemu na mshukiwa waliwasili katika kituo hicho cha burudani Jumapili jioni. Kisa hicho kimewashangaza wakazi ambao wametoa wito kwa maafisa wa usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kuhakikisha haki imetendwa.
Hii kitendo sio mara ya kwanza imefanyika hapo, hii ni mara ya nne. Watu wamekuwa wakikufa hapo ndani na mambo yananyamaziwa tu. Sasa ni afadhali watoto wasichana watetee wapate haki, wamekuwa wakikufa tu kiholela vibaya.
Katika kaunti ya Mombasa, waziri wa uchimbaji madini, uchumi wa majini na shughuli za baharini Hassan Joho ameahidi kushughulikia malalamishi ya wanafunzi wa shule ya Bandari Maritime Academy ambao wameandamana kulalamikia madai ya usimamizi mbaya wa shule hiyo.
And I'm looking forward to engaging them. In fact, I've already told my team to look for them. Waje wanieleze hasa the challenges that they are facing so we can address them. And that is the responsibility of government. Sio a back and forth. That wao wamesema, sisi tusema tuwasikize.
Na katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Raymond Omolo amewahimiza vijana wa Kenya kutumia ujuzi wa kidijitali kubuni nafasi za ajira badala ya kujihusisha na uhalifu wa mitandaoni. Alikuwa akiongea katika kaunti ya Homa Bay wakati wa sherehe ya kufuzu kwa vijana 290 ambao wamekamilisha mpango wa masomo ya ujuzi wa dijitali.
To the youths and everybody who has an opportunity to get into the digital space, let's take advantage of the good things that this offers while being careful not to move to the other side that then would lead us to be involved in criminal activities, whether it's bullying, whether it's cyber threats, whether it's cyber fraud, so that then we have a good country that we'll all be proud of.
Wakati huo huo, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko ameteuliwa kuwa mdhamini wa chama cha wahudumu wa bodaboda na tuktuk nchini Kenya. Sonko alichaguliwa kwa kauli moja na viongozi wa chama hicho kutetea maslahi yao.
Sitaongoza ama patronage yangu kufanya na siasa ama na ukabila. Siasa tutaongea wakati wa siasa ukifika huko 2027. But kwa sasa ni kuchampion na kupigania haki zenu. You must be respected globally. Not only in Kenya, globally.
Martini Maslin, Kurunzi Mashinani.